Habari ya wakati huu?
Nzuri nzuri, salama
Salama. Pongezi kwa majukumu, lakini pia hongera kwa kushuhudia vijana ambao wametafutwa mikoa mbalimbali na hatimaye tumekuja kuwashuhudia wakicheza na Yanga. Mtazamo wako, umeona jitihada za kutafuta vijana zimeleta matunda?
sana. Mtazamo wangu ni kwamba hili ni jambo ambalo tulikuwa tunapaswa kuwa tunalifanya miaka mingi, na wakati natoa mtazamo wangu huu ni washukuru kampuni ya Tanzania Breweries kupitia brandi yao ya Safari kwa kufanya zoezi hili, na hii ikiwa sio mara ya kwanza. Sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tuna maelekezo ya moja kwa moja kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha tunashirikiana na sekta binafsi kuhakikisha shughuli zetu zinakuwa rahisi. Na Safari wanafanya jukumu ambalo serikali imekuwa ikilifanya muda mwingi sasa hivi. Tumekuwa tukilea, tukitafuta na kulea vipaji vya vijana na kuhakikisha tunawalea katika maisha ya kimpira mpaka kufikia kuchezea timu yetu ya wakubwa. Kwa hiyo zoezi hili ambalo kwa Safari limechukua miezi miwili na nusu, ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kutia moyo kwamba yale maono ya Mheshimiwa Rais ya kushirikiana na sekta binafsi, kuna sekta binafsi ambao tayari wanayafanya. Na mimi niwashukuru sana, najua wanatusupport kwenye mambo mengi ukiacha mbali michezo, burudani na sanaa hali kadhalika, na mashindano haya yamekuwa yenye mafanikio makubwa kwa mwaka wa pili nadhani mfululizo. Kwa hivyo sio jambo dogo na naamini hayataishia hapa.
Mheshimiwa, umeshuhudia vipaji ambavyo vilikuwa uwanjani na hivi sasa tunajivunia kwamba taifa letu linashiriki kwenye michuano ya CHAN na miongoni mwa vijana wanatoka katika level hii ndogo. Kwa mtazamo wako, kwa jinsi vijana ambao umewaona leo, unadhani tuna uwezo wa kupata vipaji vizuri vitakavyotuwakilisha kwenye mechi za AFCON kwa mwaka ujao kutokana na hawa wachezaji ambao umewaona?
Imani ninayo, vipaji unaviona kabisa, vinahitaji tu kufundishwa, kuelekezwa, kunolewa, na tunaweza kukawa na wachezaji wazuri hapo mbeleni. Na AFCON inachezwa ndani ya miaka miwili kutoka sasa hivi, AFCON ambayo inachezwa Tanzania, kiacha hii ya Morocco ya mwezi Disemba, lakini ya kwetu inachezwa mwaka 2027. Vijana hawa ni chini ya miaka 20. Kwa hiyo hata wakiikosa AFCON inayokuja, kuna AFCON nyingi tu wanaweza kuzipata. Kwa hivyo la msingi hapa linaloweza kutokea ni kuhakikisha vipaji hivi vinalindwa na wanaendelea kujitunza, kuhakikisha wanakuja kulitumikia taifa hapo mbeleni kwenye sekta hii ya michezo.
Mheshimiwa, sasa hivi tupo kwenye mudi ya CHAN kutokana na kwamba taifa letu linaandaa michuano ya CHAN. Kwa mtazamo wako na maoni yako, unadhani tuna uwezo wa kulibakisha kombe kama kauli mbiu inavyosema?
Kama kuna wakati wote Tanzania ina nafasi yake ya kulibakisha kombe ni ya kulipata kombe hili la CHAN ni kubwa, basi ni wakati huu. Tumefanya mambo mengi kwenye football development na tumeendelea sana. Sisi unaweza kuona rekodi zilizotokea mwaka jana tu kwamba sisi ni miongoni mwa nchi tatu pekee za Kiafrika ambazo ziliqualify kwa mashindano yote 7 yanayoandaliwa na CAF, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Kwa hivyo unaweza kuona kuna kitu kinatokea kwenye development ya football, na kitakwimu sasa hivi ndo tunafanya vizuri sana. Ligi yetu imekuwa ya 5, lakini timu yetu ya taifa katika miaka minne hii imequalify mara 3 kwenda kwenye finali za CHAN, ambalo sio jambo dogo. Kwa hivyo kama kuna wakati kinambari tuna nafasi kubwa ya kuchukua kombe la CHAN, basi ni hii. Sisemi kwamba tutachukua, lakini kama kuna wakati ambapo uwezekano wa kulichukua ni mkubwa, basi ni hii. Na pengine tutaendelea kudevelop na tutakuwa katika nafasi nzuri zaidi kadri miaka inavyokwenda, lakini kwa historia yetu na takwimu zetu binafsi, sisi kama nchi, wakati huu ndo wakati ambao tuna nafasi kubwa zaidi.
Ni sahihi mheshimiwa kusema chini ya uongozi wako hivi karibuni umekuwa na bahati sana, kwa maana timu za taifa zinafanya vizuri, lakini pia klabu nazo zinafanya vizuri.
Hiki kismati cha Mama Samia mimi nimetumika kama daraja tu kukipitisha. Kwa hiyo ni kweli kwamba kitakwimu vilabu, timu yetu ya taifa, timu zetu za taifa zinafanya vizuri sana katika kipindi hiki ambako mimi nimepewa kazi hii ya kumsaidia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuongoza shughuli hii. Mimi na wenzangu kwenye wizara ya ambayo ilikuwa Utamaduni, Sanaa na Michezo, na sasa ni Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Naamini kismati chetu kinalisaidia jambo hili.
Sawa mheshimiwa.
Naamini kwenye kikosi cha timu ya taifa, licha ya kuwa wachezaji wote unawapenda, ila kuna mchezaji unatamani sana kumuona hasa kwenye mechi ya ufunguzi. Ni mchezaji gani ambaye ukimtazama kwenye timu ya taifa huwa anakupa raha kila ukimtazama?
Wachezaji wote wanafanya vizuri na ndio maana wako kwenye timu ya taifa, lakini mimi ukiniamsha saa 8 usiku, saa 11 asubuhi, ukiniuliza saa 6 mchana, Feitoto baba. Feitoto.
Bwana ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa tajwa.
Zanzibar finest, yeah.
Tuache kwamba wewe ni kiongozi, lakini ni mtu wa mpira. Unaiona nafasi ya Feisal kwenye timu ya Simba au Yanga kutokana na hili?
Wewe maswali yameisha?
Anataka kugombanisha.
Unataka unanichomelea wewe?
Anataka kugombanisha.
Mheshimiwa, nini maoni yako kwa Watanzania kutokana kwamba tunaandaa hii michuano sasa, ili waweze kuhudhuria viwanjani katika michuano yote, nini ujumbe wako kwa mashabiki wa Tanzania?
Umeuliza swali zuri sana. Sasa hivi tunapokwenda kuandaa CHAN, kwanza hii ni rihaso ya maandalizi ya AFCON 2027. Tumepewa nafasi ya mechi kubwa zaidi, tukio kubwa zaidi la mashindano ambayo ni ufunguzi kama unavyofahamu. Kwa hivyo kwanza tujitokeze kwenye ufunguzi tarehe 2 ya mwezi wa 8 ambapo Tanzania inacheza na Burkina Faso, tukashuhudie, kwa sababu kiukweli ni kwamba katika vizazi vyetu hivi sisi wote tutafutika kwenye uso wa dunia, naamini, kabla hatujapata nafasi hii tena. Lakini tuonyeshe kwamba hata ya ile AFCON, kwa sababu tunaandaa sisi na Kenya na Uganda, kama hatutafanya vizuri ina maana na wakajaribu sehemu nyingine kupata ufunguzi ambalo linakuwa ndio tukio kubwa zaidi la mashindano. Kwa hiyo tujitokeze, tuhakikishe ufunguzi unakuwa ufunguzi kweli. Lakini la pili, tuhakikishe tunajitokeza kwenye mechi nyingi kadri inavyowezekana. Tusapoti timu yetu ya taifa kwa nguvu nyingi na tuhakikishe hata mechi nyingine tunajitokeza, kwa sababu hii ndio fursa ya sisi kuona kwa macho yetu makavu kabisa wachezaji mbalimbali ambao tunawajua wanakipiga barani Afrika wakicheza mbele ya macho yetu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na hali kadhalika uwanja wa Amani pale Zanzibar. Kwa hivyo rai yangu moja, tu support timu yetu ya taifa, tuvae jezi, tujitokeze kwenye mechi zake, lakini mbili, tujitokeze kwenye mechi hizi kwa sababu hii ni rihaso ya AFCON 2027 na jinsi ambavyo tutaperform kwenye rihaso hii ndio inapelekea tupate nafasi zaidi za upendeleo kwenye uandaaji wa AFCON 2027.
Mheshimiwa, kabla hujatoka, nina swali moja, ni vipengele viwili. Kwanza, niwapongeze kama serikali kwa miundombinu safi ambayo imekuwa mkijitahidi kuiweka sawa. Uwanja wa Samia Suluhu Stadium Arusha unaendelea ujenzi wake, Benjamin Mkapa tayari, CAF nao wamesha posti. New Amaan Complex tayari nao upo katika hali nzuri. Kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa na hasira pale timu inapolose matokeo. Nini wito wa serikali kuelekea mashindano haya? Kuna tabia ya kuwa na uharibifu wa mazingira. Nataka tu kujua kauli ya serikali kama mazingira kama hayo yatatokea na nini kifanyike ili kuepukana na hili.
Sasa hivi tutachukua hatua. Yaani serikali haiwezi kuweka hela nyingi vile kutengeneza uwanja alafu watu eti wakasirike wang'oe viti au wafanye uharibifu mwingine wowote. Kwa hivyo serikali kama mdau namba moja imefanya jukumu lake la kuhakikisha miundombinu ya michezo, maandalizi ya mashindano na maandalizi ya timu yetu sisi kama washiriki yamefanikiwa kwa 100%. Sisi kama watu wa mpira tunajijua tulivyo, lakini kama washabiki tuache uhuni kidogo, tuhakikishe tunashangilia kiungwana na matokeo yako ya aina zote. Tunaweza kushinda, tunaweza kupata sare na tunaweza kufungwa hali kadhalika, na haimaanishi kwamba dunia ndio imefikia mwisho. Kesho kutakuwa na mechi mengine, kesho kutakuwa na mashindano mengine. Kwa hiyo kwa lolote litakalotokea niwape rai washabiki wa mpira kwamba moja ya mambo ambayo yanatakiwa yasifanyike kabisa ni uharibifu wa miundombinu mizuri ya michezo ambayo tumekuwa sisi kama serikali tumeitengeneza. Na naamini hata timu yetu ilivyo nzuri na aina ya mashindano na timu tunazocheza nazo, hatutafika mahali washabiki wapate hasira hivyo hivyo. Lakini hata ikitokea basi wasipate hasira za kufanya uharibifu wa miundombinu yetu, kwa sababu wanachoma na kuharibu kodi zetu wote.